Baby, oh, can you check my phone? Baby, oh, will you check my phone? Baby, oh, why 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 you check my phone? Basi tuko mbali.
Mi yani issue za kueleza ni hizo za kweli, kwa sababu yani mimi kitendo kilichofanyika mimi sikukipenda kabisa, kwa sababu ngoma nimeisikia, nimetumiwa na Ben Pol kwa WhatsApp kwa kushare na nini. Sasa nilivyoingia YouTube kuisikiliza nikakuta kitu ambacho yani mimi kwangu sio kigeni, yani kitu ambacho kishafanyika na nishakifanya kitambo sana. So hiyo idea nilivyoisikia kwamba Ben Pol kaifanya, sikutaka kuzungumza kwa watu wengi sana. So niliamua, nilidecide, nikampigia Ben Pol, hakushika simu, nikampigia Tiddy, baadaye hakushika simu. Baadaye kumpigia tena simu, alivyoshika simu nikamwambia bana bro, ABC hii ngoma tulishaifanya sisi, mbona umeitoa bila idhini yetu? So point is kwamba hiyo ngoma mimi nilifanya toka last year, nilifanya na msanii wangu anaitwa Elvix. So nilivyoifanya ilikuwa imekaa studio, na studio mara nyingi sana nilikuwa natumia studio ya Tiddy Hotter. So alikuwa na studio Mwanza kipindi anajamisha studio Dar. So mara nyingi ilikuwa kwa sababu karibu na nyumbani pale, so nilikuwa nikija nikifika nafanya namuomba studio time, tena alikuwa ananichaji. Sasa hizi mimi nampigia ananiambia mimi ndugu yake, lakini kwamba mambo ya undugu kwenye kazi alisema hakuna, alikuwa ananichaji studio time na mimi nilikuwa namlipa, tunafanya recording. So hiyo issue imetokea mimi kumpigia Tiddy namuuliza, ananiambia kwamba oh sijui nini tusupport tu na nini, na namwambia bana ndio kusapotiana tunakusapotiana, lakini mbona mlitoa nyimbo bila idhini yetu? Na hiyo nyimbo ilikuwa studio na tumeifanya sisi, na hiyo studio watu wamelipia, imefanyika kazi. So nimeshangaa kitendo cha kufanya kwamba watu wanafanya ngoma za watu bila idhini ya watu. Tena hiyo chorus imeimbwa exactly kabisa na sisi tulivyoifanya, yani hakuchange kitu chochote, melody, kila kitu, everything amefanya exactly kabisa. Ukisikiza hiyo ngoma na hizi video ambazo nimeziposti, nimekutumia, ni vitu ambavyo vinajionyesha kabisa, yani ngoma imefanyika, ina katuni old, tumefanya kitambo na ilikuwa studio na watu wameifanya, wame release bila idhini yetu, na tumewapigia simu hawakujibu vizuri. Hii mambo ilikuwa tumemaliza kiume kabisa kwamba ABC wangetuambia bana, the way forward just do this ABC, lakini wao wamefanya kwamba wamechukulia poa, wametuchukulia sisi poa. So that is not the big issue. The big issue ni hawajatuomba hiyo ngoma na idhini yetu, na ngoma tumefanya toka mwaka jana, ilikuwa studio. So that is unprofessional people, they are not do the right things. So mimi sikupenda kitu kama hicho kabisa.
Baby, oh, wanna take my phone. Baby, oh, wanna take my phone. Baby, oh, wajifanya uone. Baby, oh, wanna back when they want. Kuna kusuwana mbele, penzi lako wewe ni pepe, wameshakuja wakoroso.
Wanna pick my phone. Oh, oh, oh.
Oh, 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 no, no, no. Baby, oh,
Oh, oh, oh. Kwani wanasemaje?
Then,
Nimekaa wanapima wako wote. If I went to school, spark been wape. Tena sitoki niko ribi na wape.
hizo. Hapo tena.
Baby, you
Wanna pick my phone. Baby, oh, can I come my phone? Yeah.
Baby, you wanna pick my phone. Baby, you wanna pick my phone.
Can you pick my call? Baby, oh, can I pick my phone? Hapo. Baby, oh, can I take my phone? Baby, oh, can I take my phone? Tunaingiza hiyo. Baby, oh, can you pick my phone? Baby, oh,
Kweli jana sijafanya.
fanya. Tanana.
Wanasema na kudanganya tu.
Eh, bam, bam, bam.
Mara mimi ninakaa.
Baby, oh, why you check my phone? Baby, oh, why you check my phone? Basi tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe.